Bila shaka uko poa kabisa. Hii ni time nyingine tena, unachokitazama hapa ni BONGOCONT Bongo Connect. Kwa mara nyingine tena unakutana nami, naitwa Samba. Diamond Platnumz, moja kati ya wasanii wazuri na wakubwa sana kutokea barani Afrika, lakini pia kutokea nchini Tanzania. Moja kati ya wasanii ambao wanatupeperushia vizuri kabisa bendera yetu ya mziki wetu mzuri kabisa huwa hapa wa Bongo Flava, na moja kati ya wamiliki wazuri kabisa wa lebo kubwa inayojulikana kama WCB kutokea hapa nchini Tanzania. WCB ni moja kati ya lebo ambao ni kubwa sana barani Afrika, tofauti na ambavyo mtazamaji unaweza ukawa unaichukulia. Lakini pia kumbuka Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea hapa barani Afrika. Heshima ya Diamond Platnumz ni kubwa kuliko ambavyo wewe unaweza ukawa unaifikiria. Diamond, kumbuka heshima yake inakuja pale ambapo muziki wa East Africa sio muziki mkubwa sana, na ni muziki ambao umekuwa unapiganiwa sana, yani ukubwa ambao unazidi kupatikana kutokea kwenye muziki huu wa East Africa unasababishwa na watu kama Diamond Platnumz. Moja kati ya sifa kubwa ambayo ameipata bwana Simba hivi karibuni ni baada tu ya kukubalika na bwana Davido kutoka pande za nchini Nigeria. Lakini pia hii haimaanishi kwamba Diamond Platnumz amekubalika muda huu na bwana Davido. Davido ni moja kati ya washikaji wazuri sana na marafiki bora kabisa wa bwana Diamond Platnumz, Baba Dila ni Baba Tifa. Davido ni mshikaji wake toka nadhani kipindi ambacho walifanya ngoma yao ya My Number One Remix. Ikumbukwe baada tu ya kufanyika ile ngoma kuna vimbwanga vingi vilijitokeza sana kwenye mitandao ya Instagram, na hiki ni kipindi ambacho pia mtu mzima Idris Sultani alishinda tuzo yake. Kuna miela yake mingi kutoka pande zile pale za Big Brother. Kuna maneno yalitokea mengi sana, lakini kipindi hicho pia bwana Diamond Platnumz alijishindia tuzo kubwa kabisa kutokea pande za SA, anamaanisha South Africa. Zilikuwa ni tuzo ambazo alikuwa anashindanishwa yeye, aliwekwa na kina Davido na watu wengine, lakini pia mtu mzima Simba aliwakarisha au vipi bana. So hii ilimpa heshima kubwa sana bwana Simba, lakini pia ilileta vita kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wa Nigeria wengi sana waliporomosha matusi kunako mtandao wa Instagram. Lakini pia kikubwa ni kwamba makubwa yalianzia pale ambapo bwana Diamond Platnumz aliingilia kati, lakini pia Davido hakucheza mbali, alijibu mashambulizi yale yaliyokuwa yanatokea katikati pale, kati ya vimbwanga fulani vilionekana kama kuna watu wanajidai. Davido alichukulia kama Diamond amevimba, alichukulia kama Diamond ameanza kuvimba fulani hivi na vitu kama vile pale, lakini mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe nadhani ile alifurahi tu kuona Watanzania wamekuwa wanafurahi sana. Unajua Watanzania ni moja kati ya watu ambao sisi kwenye mitandao ya kijamii bana hatujabaki nyuma. Nitakupa mfano hai ni pale tu ambapo Mbwana Samatta na Bwana Grealish kule kwenye klabu yao, baada tu ya bwana Grealish kumnyimanyima pasi mzee Samatta, wabongo hatukucheza mbali kama kawaida yetu kwenye mtandao wa kijamii, waga tuko vizuri sana. Tulipromosha vitu tukamchangamsha bwana Grealish kwamba bwana, mnyamwezi wetu, mnyama wetu hapo tunaona pasi kama unamkunjia, lakini pia baadaye nadhani bwana Grealish alijiweka sawa mpaka bwana Samatta alipoingilia kati kutuomba radhi kwamba bana tulieni na vitu kama vile pale, mimi nitamweka sawa mshikaji na vitu vingine vitaendelea. So hilo hatukuishia hapo. Huo ni mfano tu, mimi nakuonesha jinsi gani sisi tuko active tukiona mnyamwezi wetu kama anachezewa hivi. Hii ndio ilitokea pia kwa bwana Diamond Platnumz Simba mwenyewe baada tu ya kushinda lile tuzo lake, kuna maneno fulani hivi yaliendelea mitandaoni hapa na pale na pale, lakini baadaye mpaka Davido aliingilia kati, lakini pia Diamond mwenyewe aliingilia kati. Watanzania na wa Nigeria walijibizana sana kuliko ambavyo wewe unaweza kufikiria. Ile ndio bifu la bwana Davido na Diamond lilianzia pale. Ukiachana tuna ushikaji wao ambao walifanya bonge bonge moja la ngoma kali ya My Number One Remix, na ilikuwa na video moja bomba kinyamwezi Moja kati ya ngoma ambazo zilisumbua sio kitoto. Ukimya wa urafiki wa Davido na Diamond ulichukua muda mrefu sana mpaka pale ambapo Davido alikuja Tanzania kupiga bonge moja kati ya shows ambazo zilisumbua sana kutokea pande za arena pale Dar es Salaam. Kuna arena moja hivi imejengwa sio muda mrefu, alipiga bonge moja la show kutokea hapa Dar es Salaam bwana Davido. So kitu ambacho kilifanya ushikaji ukaonekana kama umekolea ni Davido alimuita Diamond aje kushow love. Diamond ikumbukwe kipindi hicho alikuwa hana stories zozote na bwana Ruge Mutahaba, na maanisha pia Clouds yote kiujumla, na ile show iliyokuwa imeandaliwa na Clouds. Lakini pia Davido alivyokuja Bongo TZ, Bongo Tanzania, akamuita Davido kidogo aje kushow love, alimuita Diamond aje kushow love, kumsupport. Nadhani kwa lile Clouds walikuwa hawakuongea chochote, walibidi wakaushe, na Diamond alivyoingia pale lilitokea bonge moja la shangwe. Davido alikubali akasema, mwanangu unafanya vitu. Ikumbukwe Diamond anatokea Tanzania, sehemu ambayo mziki kidogo haujatembea kama Nigeria. Nigeria mziki wa kule umepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo hatua alizopiga Diamond na ukubwa ambao wanao wanamappreciate sana. Imagine kama Diamond Simba angekuwa amezaliwa Nigeria na hasira alizonazo kwenye mziki huu wa Bongo Flava angekuwa wapi kipindi hiki? Lakini pia watu kama kina Harmonize ambao wamefuata nyayo nzuri kabisa za bwana Simba, labda sasa hivi wangekuwa ni watu fulani wakubwa sana. Usiku wa jana Davido alimappreciate Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram pale tu alipoenda Insta Live na akaanza kuongea na mafans, lakini kikubwa ni kwamba aliusifia sana wimbo wa Jeje, aliusifia ile mbaya, yani alimpa shafu sana Mondi kwamba mwanangu wewe ni moja kati ya Watanzania ambao da sijui nisemaje, lakini pia aliisifia sana Tanzania. Hakubaki mbali, baadaye kabisa akakumbushia kwa kucheza goma lake la My Number One Remix ambayo walilifanyaga na mtu mzima Simba. Walifanya moja mkati ya mangoma makubwa sana. So Davido usiku wa jana alishare pamoja na watu wote duniani, lakini cha kukumbuka pia Davido ni moja kati ya mastaa ambao wanafuatiliwa na mastaa wengine wakubwa sana kutokea barani Afrika na duniani kwa ujumla, mpaka kule tu kwa mtu mzima Trump, watu kama kina Chris Breezy sasa hivi ni washikaji wazuri sana na Davido. Kwa hiyo Davido anapofikia kipindi anacheza goma kama My Number One Remix, ni moja kati ya magoma ambayo nafikiri Wanyamwezi kule SA wanakuwa wanayafurahia sana wanapoyasikia na wanajiuliza who is Simba by the way. Simba sasa hivi ni mnyama ambaye nafikiri so akula tena majani. Yani kuna ile wanasemaga Simba akikosa nyama basi anakula hata majani, lakini Simba kwa muda huu naona anakula nyama tu, ni nyama kwa nyama au vipi bana. Lakini pia Simba ana visimba vyake vidogo vidogo. Simba pia amezaa kisimba fulani kidogo kidogo. Kuna simba mwingine anakuja nyuma yake, afu kuna kitembo pembeni pembeni tena kuna kichui. Hichi kichui kimetokea Mbeya kule, Vanny Boy mtu mbaya. Lakini pia kuna tembo msaliti ambaye amejitoa kwenye crew ya kina Simba. Simba na tembo kidogo walitilifiana vitu fulani hivi hapa na pale. Kwa hiyo bwana Konde Boy yuko nje ya WCB lakini anasongesha fresh. Tunaona harakati zinaendelea na vitu vingine, amechangamsha na mtandao kwa vitu ambavyo amevifanya siku za hivi karibuni. Lakini pia Simba amefurahi sana kuona Davido anamappreciate. Najua Diamond Platnumz anajua yeye na Davido hivi sasa hawana matatizo yoyote na wamekuwa wana appreciateana fresh tu. Lakini alikuwa Davido hakuwahi kuwaonesha wazi wa Tanzania kupitia mtandao wake jinsi gani ambavyo anakubali magoma ya Simba mpaka hivi sasa ambavyo goma la Jeje amelikubali na amelisifia ile kinoma noma. Kuna washikaji baada ya ile ngoma kutoka waliongea sana, beat limeibiwa, idea imeibiwa, ngoma imeibiwa, kamenda kamerudi. Lakini Davido ni Mnigeria na huko ndiko ambako watu walikuwa wanadai goma limeibiwa, lakini Mnigeria mwenyewe ambaye sound imetoka kwao kalikubali goma la Jeje. Lakini pia sio Davido tu, kuna jamaa mmoja anaitwa producer Obo kama sikosei, ni mmoja kati ya maproducer kutoka Nigeria ambao wameelezea siku ya kwanza ambapo alikutana na Diamond Platnumz, furaha yake, lakini pia amefurahi kuona hatua ambazo anazipiga mtu mzima Simba the CEO kutoka Msafi pale Wasafi Msafini. Huyu kijana wa kina Saram, kijana wa kina Babu Tale na kina Fela pia.
Muziki wa Bongo Flava unazidi kwenda mbali kwa haya ambayo yanazidi kufanyika. Wasanii wa Bongo Flava kwa muda huu wanapiga hatua kubwa sana, kwa sababu huu muda ambao tunaongea na wewe tayari albamu ya Jeshi iko mtaani, vitu ambavyo vilikuwaga ni historia. Baada ya albamu kubwa iliyosumbuaga ya Simba ilifuata Mzee Jux, lakini pia Konde Boy, Jeshi hajabaki nyuma. Kwa hiyo sifa za Davido kwa Diamond Platnumz zinawaendea Watanzania wote na wasanii wote wa Tanzania, kwa sababu sisi siku zote tunasapotiana vizuri na tumekuwa tunafanya vizuri kabisa kwenye mziki huu wa Bongo Flava, na tuko vizuri pia. Kina dada pale upande wetu bado wanaenda, lakini si hatua kama za mablaza zao ambazo wamepiga, kwa sababu Vimane, Vanessa Mdee, Vimtonyo ndo sister ambaye tulikuwa tunamtegemea na tunamwamini sana kwenye game ambalo analifanya, na tulijua sio muda mrefu anawakilisha nchi mbali sana, lakini inaonesha amezama kwenye penzi la Mzee Rotimi mpaka game lenyewe kalisahau. Hayo mengine sana na ni makubwa ya bana. Mimi naitwa Samba, ulichokuwa nakitazama hapa ni Bongo Connect. Kusubscribe, kushare, kulike, hilo ni jambo la muhimu sana. Time nyingine, chao.